Sweetheart, welcome. Karibu sana, karibu karibu. Feel at home, feel free. I appreciate we had a very nice day, nice time and cool kabisa.
Na tunakaa fine.
Hapa ndo tunakaa.
Mhm.
Actually hapa ni kwa my sister, but I'm planning to move out very soon. Njua bado mambo yangu haijakaa sawa, lakini I think next month nitakuwa nimetoka sasa. Ndio at least mahali tunaweza kaa tukakuwa free nini nini, tukafanya mambo yetu. By the way, before we grab something, tunaweza panda juu kidogo. Thank you, thank you, thank you.
Eh. Kelly, huyu ni nani?
Wewe si umuulize.
Babe, kwani ni nani?
Wewe ni nani? Wewe umekuja.
Wewe ni sister yangu alikuwa anakuambia.
Mhm. Mimi ni sister yako. Yeye ni nani?
Si ushamuuliza huyu ni nani? Si nimekuambia umuulize.
Hajanijibu ni nani? Wewe ni nani?
Sasa si ndo nimekuambia muulize.
Msichana uko na mdomo.
Eh, boyfriend wangu.
Kelly, unaleta wanawake mpaka kwa nyumba yangu.
Sasa wanawake, amesema ni boyfriend, amesema hajasema ni mwanamke wangu.
Wacha kuni we, naweza kukuwekelea kwa hivyo jaribu kuni nini vibaya wewe.
We kwanza usijaribu mambo yako ati oh sijui nini.
Unaleta wanawake kwa nyumba yangu kwa nini?
Wewe acha wewe kwanza si ulikuwa umesema unatoka.
Oh, juu nilikuwa nimesema natoka ndio maana unaleta hapa wasichana. This is my house, acha nikwambie.
Sasa nimeleta wasichana, huyu ni msichana ama wasichana?
Huyu mtu hana nyumba. Huyu mtu hana nyumba.
Sasa ukitangaza hii habari yako, anajua nishamwambia sina nyumba, nitahama kwako next month.
Unasikia? Na huna aibu, Kelly, hauna aibu kusema ati sina nyumba.
Full stop. Nini wewe, aibu ya nini wewe? Toka uende chama yako wewe, mambo yako kusumbua sumbua watu hapa na mdomo kila saa.
Unaleta Hey, nitakuja kukupiga.
Ah, wewe nilikwambia jaribu siku moja.
Kelly, nitakuja kukupiga.
Unajua usifikirie bado ti watu ni watoto. Jaribu.
Sijui nikufanya aje utoke kwa hii nyumba wewe.
Unafikiria vile unakorofishana na gavana ni nini? Hiyo korofishana yako na gavana mimi ni tofauti.
Hii ni nyumba yangu. Kama huyu mtu anakuleta hapa.
Fanya hivi. Kuja twende.
Eh, imefikia hapo. We. Acha niende chama nisichelewe.
Hey.
Mm.
Tutoke tu twende. Sasa si unaweza tembea basi alafu tutaona. Unaweza chukua tu mwende mambo.
Uko unanipeleka?
Kwani usharudi? Si unaweza chukua tu motorbike hapo.
Uko unanipeleka?
Chukua tu motorbike hapo. Alafu nitakupigia baadaye, si ndio ndo tuongee. Please, please.
Ni sawa bye.
Si ndio eh. Sawa.
Sawa bye.
Si hapo tu kwa stage. Atakupeleka mpaka mahali kuna magari. Sawa? Haya, bye. Sasa unanibana.
Acha kunishika.
Nini mbaya?
Ah, usinishike.
Sasa shida iko.
Wewe umeshatoka huko juu. Ngoja nikuulize. Umetoka huko juu umesikia mzuri ndio umeteremka sasa.
Sasa kusikia vizuri. Si ungeniuliza kwanza huyu ni nani? Ndio nikwambie.
Si najua ni demu yako.
Sasa ukiniona tu na mtu unajua ni demu yangu.
Mbona mnashikania hapo? Unajua nimekaa for long.
Basi wewe si umeona? Umeona? Useme tumeshikana. Wewe si umeona mimi nikitoka?
Umetoka saa ngapi? Sasa alikuwa amekushikilia hivi. Alikuwa amekushikilia hivi.
Sasa unajua hata hakuna kitu nilikuwa nahisi. Sasa ukinishika aje alikuwa amenishika aje.
Alikuwa amekushika hivi.
Wewe sasa ukinishika hivyo ndo mimi nasikia raha. Umesikia si yeye nimetoa hivi. Umesikia yeye akinishika nikikubali.
Ah, sema una date na yeye, mimi sitaki mambo yako.
Sasa sikiza, sikiza, acha nikwambie ukweli.
Achana na mimi usinishike.
Sio sikize nikwambie ukweli.
Ah, achana na mimi usinishike.
Sasa hutaki mambo yangu.
Ah, sitaki mambo yako.
Basi fanya hivi, acha nikwambie ukweli. Huyu mtu hata tujajuana kitambo. Sasa mimi nimekuja juzi. Sasa tumekutana naye nini? Oh, babake ananikaza sijui ni muoe, sijui huyu kijana ni mzuri, oa mtoto wangu. Mimi nikamwambia bana, mimi niko na mtoto mzuri, mimi niko na girlfriend and na plan kutulia na yeye. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimetoka hivi, nikakutana nao hapa na babake kwa gari. Babake ni business associate wa Baba Angel. Sasa oh nini hao kijana sijui nini, mimi nikafikiria salamu za kawaida. Kidogo mimi kuja msichana ananifuata. Tumekuja mpaka hapa, hata nilikuwa nafikiria Mama Angel yuko hapa, at least amtimue. Unajua timbwili lake ule akianza mambo yake ndo anaweza akamshtua. So mimi nikaona bora tukae, lakini babake ana pesa. So mimi nikapiga hesabu hivi, si tunahama next month. Na si tunahama na wewe. So mimi nikasemaje? Mbona nisichukue hii pesa alafu tukihama tuanze kujipanga. Sikuwa mimi niache mtoto mzuri ati naenda kwa mzee ule hata unaweza linganisha na mtu kama wewe. Basi nawe si unatulia. Sasa hivyo bana, sasa ndo tabia. Si unatulia tu mamangu, please. Hivyo sasa. Sasa mimi mbona siwezi kukuchiti?
Nakuogopa sana.
Sasa unaanza kuniogopa vipi wakati tunakaa hapa?
Wakati umeleta mwanamke kwa nyumba, si ati ni mtu mwenye ako related kwenyu, ni mwanamke tu umetoka tuko from nowhere.
Basi sasa fanya.
Unamleta aje kwa nyumba?
Sasa nishakwambia. Kama ningekuwa mtu mbaya ningekuficha, ningekwambia oh, sijui nani, lakini mimi nishakwambia, hata babake nishakwambia.
Okay, kama unanicheza tu ni sawa tu.
Mimi mpango mimi siwezi kukucheza bana.
Na ndajua tu.
Sikiza, mimi mpango wangu uko pale pale. Next month tunahama. Wewe bora unihakikishie mama Angel ajui, baba Angel asijue, na hata huyo dada yako asijue. Mimi nataka tufanye mambo yetu hivyo peke yetu. That's why napanga kuhama hapa. Ama una mpango wa kuhama hapa? Naweza kuwa nataka kutoa hapa, kumbe wewe ndoto yako ni kuwa maid forever. Hayo ndo maisha unataka. Sasa wewe mbona hutaki kukaa maisha ya kwako pia wewe unapanga mambo yako, sio unakuja hapa mwanamke wa mtu anaanza kupigia, oh, hujaosha vyombo, oh, sijui hujafanya hivi. Kaa kwako unatulia, unajipangia mambo yako mama, si ndio? Bana basi smile kidogo bana. Wewe vipi? Sio smile kidogo. Oh. Ni mrembo bana. Alafu sasa kama kawaida, si ndio? Kama kawaida sio? Eh? Tupande juu basi. Najua mgogoro unatatua kama umekaa chini. Si twende juu basi tutatue kama kawaida yetu. Sio? Vipi wewe? Si twende basi. Mama Angel alisema nyinyi mnaroga. Twende tena ukaniroga. Unajua unanirogeaga huku juu.